Be calling AP, he be got all this loud.
Ebana, shangwe la burudani linadondoka T News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
What's up? Karibu katika kiwanja cha burudani HT News kujuzana zile story ambazo zinakuwa trending. Na leo nataka nikusogezee ile story ambayo imekuwa trending right now kuhusiana na tasnia ya burudani kuweza kupata na majonzi makubwa sana kwa kiongozi wetu Babu Hamis Tale kuweza kuondokewa na mzazi mwenzie Shami Tale. Sasa unajua kuna baadhi ya mastaa watu hapa na pale kuweza kutoa salamu za rambirambi kwa kiongozi huyo. Moja kati ya watu ambao pia wameonyeshwa kugusa na msiba huo ni kiongozi mkuu wa mkoa Baba Kegan. Ameandika pia hivi: sikujua kama ulikuja nyumbani kuniaga, bali niliamini utakuwa na shemeji yangu. Nakumbuka nilitumia muda mwingi kukuombea huku nikikubembeleza ule ili upate nguvu, kumbe Mungu alikuwa na ratiba yake. Asante kwa maisha ulioishi hapa duniani, ila ujue ujumbe uliouacha Mama Kegan juu ya watoto wako tutaufanyia kazi kwa msaada wa Mungu. Pumzika kwa amani, Mrs. Babu Tale. Hivyo ndivyo alivyoandika mkuu wa mkoa. Lakini pia mzazi mwenzie mzazi Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pia hakuwa nyuma. Ni miongoni mwa watu maarufu aliungana na Watanzania kutuma salamu za pole kwa mzazi Babu Tale. Aliandika hivi: pole sana Babu Tale, I will mourn with you. Afu akaweka emoji fulani za kuomba. Lakini pia mkuu wa mkoa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo pia hakuwa nyuma. Aliandika pia hivi katika ukurasa wake wa Instagram: Shami tarehe 11 mwezi wa 6 2020 ulinitumia ujumbe huu wa simu buriani niletee wanangu. Nilishtuka kupata huu ujumbe kutoka kwako, sikuelewa. Leo bado sielewi, ila nitajitahidi kufanya kama ulivyoniomba. Nilikupenda, nilikuheshimu kwa sababu ulikuwa mtu mwema sana na muungwana sana, na ndio maana uliposema unafunga safari kuja Kisarawe kuniona, nikakuandalia na chakula maalum kama mgeni wangu maalum. Nilikuambia kipindi kile na ninasema tena leo unapoelekea kuwekwa kwenye nyumba yako ya milele, sijawahi kutana na dada kama wewe, uliyejaa upendo, ucheshi, uvumilivu, utulivu na akili. Na kila siku nilikuwa namwambia Babu Tale, katika vitu inafaa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ni kukupata wewe kama mke na mama watoto wake. Licha ya urembo na umaarufu, ulikuwa na busara na utulivu sana. Upumzike kwa amani my dear Shami. Hivyo ndivyo alivyoandika Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Sasa moja kati ya kitu ambacho kina trend right now ni kuhusiana na meneja wa msanii Diamond Platnumz anayefahamika kama SALLAM SK ameonyesha chuki ya wazi kwa msanii Harmonize kwenye msiba. Hii ni baada ya Harmonize kutaka kumpa mkono wa pole kwa ajili ya msiba wa mke wa partner wake Babu Tale. Na mzazi wa SALLAM SK kuonekana kama anaukataa mbele ya Kadamnasi. Hii ni moja kati ya video ambayo imetrend sana right now. Sasa nimekusogezea hii hapo ione ushinayo, alafu pia unaweza kudrop comment yako hapo chini ili kuweza kusomana kimtindo. Mimi sina la ziada, nikutakie njema siku. Tukutane next time kujuzana zile story ambazo zinakuwa trend. Bye bye.